Okay, hii ni Nguvu za Mungu ya kwake Beda Andrew, niko naye hapa my brother. Bwana mimi bro nimekuwa nikikuona tangu ukiwa unanyoa low cut mpaka leo unaonekana una nywele nyingi sana.
Yeah. Kitambo mzee.
Kitambo mzee.
Yeah, sure.
Pindi kile hustling na nini na nini, vitu vingi sana.
Yeah, bado sio kipindi kile, hadi sasa hivi bado tunapambana.
Aze, lakini afadhali sasa hivi hata mwili upo mzee.
Yeah, sure. Somehow wanasema wenyewe.
Kilo ngapi hapo?
Nimetoka kupima 81 na naelekea naitafuta 100.
Uko serious mzee?
Yeah, I'm heavyweight.
Na wewe ni mwimbaji.
I'm heavyweight singer wanasema wenyewe.
Right, bwana huyu ni Beda Andrew my brother. Bwana mimi nimefurahi sana kukuona. Nilikuwa nakuulizia kuhusiana na ile idea ya Nguvu za Mungu. Na nakuuliza hivi kwa makusudi moja kwa sababu ile video namna tulivyo. Nataka pia kujua nani ambaye alikumake up by the way. Ile mabandi jafu sio alikujaza kitu gani huko kwenye shavu.
Okay, idea ilikuwa ni kwamba kama nilivyokuambia, ni nguvu za Mungu nilipata baada ya kushuhudia ajali, na kuna kitu kika click kichwani kwangu kwamba hivi kwa nini sio mimi yule ambaye amepata ile ajali?
Okay. Okay.
Eh? Kwa nini sio hawa wengine? Kwa nini yule? Ndo kuna kitu kikaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kinachokulinda ni nguvu za Mungu, na sio wewe, sio ujanja wako, yani wala sio kwa akili zako kwamba usingepita hapa ukapita hapa, ila ni kuna nguvu ya ziada inayokulinda ambayo ni nguvu ya Mungu tu.
Okay. Yes. Okay.
Maana kiukweli ni kwamba bro, kila siku tunakula, hata wewe unakula pia, wote tunakula, hata wanaonitazama na kunisikiliza, kila siku tunakula.
Of course. Sana. Of course, yeah.
Trust me, kuna vitu vya ajabu sana tunakula kwenye vyakula, lakini havitudhuru. Umeona? Kwa sababu hata Biblia imesema kwamba mtakula vitu vya kuwafisha lakini havitawadhuru.
Vya kufisha, yes.
Kwa hiyo kitu kinachofanya tusidhuriwe na hivyo vitu ni nini? Ni Mungu tu, yani ndo anatufanya tu hivi. So ndo idea ikatokea pale, nika generate kutokea pale, ndo ikatoka Nguvu za Mungu.
That's it. Okay.
Na
Na hiyo ni nyimbo ambayo umeandika wewe mwenyewe.
ya, Nguvu za Mungu nimeandika mwenyewe nikisaidiana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa kwenye composition, anaitwa Benson Abel, ambaye ndo ametengeneza hii project ya Nguvu za Mungu audio.
Yes. Okay. Okay.
Yeah.
In case kwamba hujauona huu wimbo, nikiwa namaanisha kama hujaiona video yake, huenda umesikiliza na kuna vipande kadha wa kadha tu umekuwa ukivisikia, huenda kupitia ukurasa wake wa Instagram mwenyewe Beda Andrew au katika ma YouTube na platform kadha wa kadha unaweza ukapita. Nani kufanyia makeup ile? Mzee?
Idea ya makeup nili come up nayo mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, naweza kusema hivyo.
Kwa hiyo nikwambie bwana, hiyo siku bwana tulikuwa tuna hiyo siku wimbo ndo umeingia.
Yeah.
Yaani kwa sababu mpaka sasa hivi una muda gani?
Actually, una kama ni video tuli release mwezi wa 3.
Ni yes.
Yeah.
Sasa ile video wakati imetoka, tukawa tunaiangalia, nilikuwepo mimi na wenzangu. Sasa tunaangalia, jamaa mmoja anasema Beda alikuwa anafikiria nini yani kuweka hizi bandage damu na nini.
Okay.
Nikamwambia anyway, yani ukisikiza nadhani ujumbe ndio unaweza ukapata.
Ukitazama video, kuna story ambayo nimejaribu kuiportray kwa uwezo wangu.
Exactly.
Mwanzo kabisa inavyoanza kuna ni kama ajali imetokea.
Exactly. Yeah.
Then mimi ninavyoanza kuimba naonekana ndio niko kwenye hali ile, niko kwenye ambulance fulani ya loco, Unaona?
Yes. Wewe mwenyewe.
Yani kwamba kwa pale nilichomoka kwenye ile situation. Then mwishoni kuna sehemu natembea, alafu na ni kama naangalia, then na ni kama nasema namshukuru Mungu kwa kule ambapo kwa yale niliyoyapitia.
Exactly. Yeah, I see that kabisa. Ulioyapitia, yes.
That's it.
Okay. Well, ladies and gentlemen, ikiwa afternoon ambayo inaenda kukaribia, mimi ni Samuel, niko na Beda Andrew na leo tumepata nafasi ya kuwa naye hapa. Kuna Nguvu za Mungu, kuna Naweza, na kuna nyimbo nyingi sana ambazo anafanya, lakini pia hajaonekana sana kwenye collab kadha wa kadha.
Yeah, sure.
Ni collab chache sana ambazo umeonekana, ikiwepo ile ya yes, lakini nataka pia tuizungumzie ulikutana vipi na Alme Sebene?
Yeah. Freddy Msungu nisaidie.
Maana mule mzee paka umeimba Kikongo. Tuanze na ulikutana nao vipi?
Arme ni familia yangu ya familia yangu pia ya Morogoro.
Okay.
Nikiwaga Morogoro wale ni rafiki zangu. Mkurugenzi wa Arme, Meshak Temu, anamuita Shentente, anapiga gitaa.
Shentente, yes.
Is one of my best brother, yani nampenda sana, ni ananisaidia sana kwenye project zangu zijazo.
Yes.
Amepiga magitaa, kwa hiyo watu wata enjoy minofu ya Shente kwenye yeah, he's one of the best guitarists in town.
Okay. Of course. Yule jamani mkali. Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, so na ile project ile ya Shikabom, maanake ulianza nao wewe mwenyewe?
Ya Shikabom ni project yao. Shikabom ni project yao. Mimi nilikuta studio. Nilikuwa Morogoro, kwa hiyo nilipoingia studio nikaikuta ile project, nikasema sikubali, inabidi niimbe na humo. Kwa hiyo jamaa akasema, "We bwana utaweza?" Nikamwambia, "Wewe ngoja uone." So namshukuru Mungu nilifanya.
Yale maneno yale maana yake ni nini? Yale ya Kikongo. Na, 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 na.
Motema na ngai, moyo wangu hauwezi kukuacha kukusifu.
Oh, okay.
Motema na ngai kosila teko kumisa nzambeo.
Mzee ushakuwa Mkongo mzee.
Hatari.
Right, bana, niko na Beda Andrew. Bana bro, bana leo nataka tuzungumzie vitu vingi sana. I know watu wengi sana wanakutambua, wamekuona kwenye platform mbalimbali sana. Lakini mimi nataka tuanze na hiki kwamba mimi nataka tu niambie tu vitu viwili ambavyo vimeacha alama kwenye maisha yako ambavyo hautaka uvisahau lakini ulifanikiwa kuvivuka. Viwili tu.
Sijui ni kama hebu rudia tena.
Okay. Yaani kwamba ni kuna naomba tu niambie tu vitu viwili ambavyo vimeacha alama kwenye maisha yako.
Liweke vizuri.
Vilikuwa ni changamoto lakini ulifanikiwa kuvivuka. Na leo uko hapo. Viwili tu.
Kitu cha kwanza mimi nakumbuka nilivyoamua kuambia wazazi kwamba naamua kufanya mziki. Of course ilikuwa ni situation fulani ngumu kwa mzee kukuelewa na mama wame invest hela nyingi sana kwenye elimu yangu.
Kwenye elimu, yes.
Alafu kabla sijafika pale ambapo walipategemea, mimi na come up na kitu kingine kwamba nataka nifanye mziki. Ilikuwa ni situation fulani ambayo ni Mungu tu alihitajika aingilie kati. Na namshukuru Mungu kwa sababu wazazi walinielewa.
Yes. Yeah.
Na kama unakumbuka kwenye finali ya Gospel Star Search, wimbo nilioimba ni ulikuwa wimbo wa Pitson, one of my best singer pia kwa Kenya.
Oh, Piston, yes.
Nampenda sana. Shout out to him. Inaitwa Niache Niimbe.
Naijua ile.
Niache Niimbe. Ile selection ya ule wimbo kwa sababu ya situation pia ambayo nilikuwa naipitia katika yale mashindano. Ni kipindi ambacho nikamwambia siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari.
Ile baba nitakujengea nini?
Yani nilikuwa naimba nikimaanisha kwamba siku moja, yani nyinyi mniache niimbe, lakini siku moja nitawafanyia hivyo ambavyo mlikuwa mnavitegemea niwafanyie kupitia kwenye njia ambayo mlikuwa mnaiamini.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo pale pia ilinitoa, lakini katika kipindi kingine ni kipindi ambacho nilishaingia sasa rasmi kwenye ministry,
Yeah. Ministry nzima sasa.
na mategemeo yangu ya kile nilichokuwa nakiamini sio yale ambayo nilikutana nayo. Umeona? Kwa hiyo ilifika time kuna wimbo nilioandika na ambao kwangu ndio ulikuwa wimbo wa mwisho. Nikasema, ah, bwana, huu acha uwe wimbo wa mwisho, mimi hii game unajua kwamba acha tena nirudi kule wazazi waliniambia, lakini unajua nikashupaza shingo, lakini haikukatika.
I say? Yeah.
Niliandika Mbali Sana.
Mbali sana, yes.
Mbali Sana ndo
One of the best song. I love that song, man.
nashukuru sana. Mbali Sana ndo ulikuwa wimbo wangu wa mwisho actually, kwamba naandika wimbo yani namshukuru tu Mungu kwa huko ni mbali sana, still nakushukuru.
Yeah.
Then mimi huu ndo ulikuwa wimbo wangu wa mwisho actually. Mungu wa ajabu, katika kipindi ambacho nasema nataka niondoke, yeye ndo ananifungulia njia.
Yes. Hatari.
Yani nyakati hizo mbili mimi kwangu ndo nyakati bora sana kwenye huduma yangu, na namshukuru Mungu sana kwa sababu pale ndo aliponipitisha mpaka leo.
Yeah. Wow. Yes.
Beda unayemuona yuko hapa ni Mungu tu, mimi nausema.
Wakati unataka kuacha wimbo wa Mbali Sana ndo ukakuinua tena.
Yeah, ni wimbo ambao nilitaka niseme ndo bye bye, lakini ndo wimbo ambao
Alafu ni wimbo fulani kama ni contemporary fulani vi gospel ambayo inahusisha kucheza sana na nini na nini.
sikutaka kuimba huzuni. Yani tunaondoka kibabe tunasema wenyewe. Sikutaka kuimba huzuni. Kwa hiyo
Sasa ndio maana na ndio mimi nafikiria mbona yani mule ulikuwa una dance sana, sasa hivi unaniambia kwamba ulikuwa unataka ndio kuquit pale.
yeah. Kwenye mimi nimejifunza kwenye situation ngumu napaswa ni sifu. Yani kwenye situation zangu ngumu ninazokutana nazo napaswa ni sifu.
Yeah. Okay.
Kwenye situation za furaha ndo naweza nikalalamika, lakini katika situation zote tough na lazimika ku shout na kusifu.
Yes. Oh, yeah. Okay.
Yeah.
That's really good.
Yeah.
Alright, bana, morning to afternoon niko na Beda Andrew. Bana, yuko na vitu vingi sana. Mimi nikuahidi kwamba leo nataka tupite kwenye vitu vingi sana ambavyo hata kama ushavisikia nataka leo uvisikie kiundani zaidi kuhusiana na Beda Andrew. Beda, 2000 na ngapi ile? Ni kwanza naomba tu niku trace back. Alright, unaweza pia ukatuma swali lako kupitia 0744 95 73 37. Yes. Yeah, ukifanya hivyo itakuwa poa zaidi. Right, Tulikuwa nafikia mfano wakati tunapitia pitia cover. Hiyo siku tuliamua bwana, hebu tupite kwenye cover kali za gospel ambazo zimewahi kufanyika. Moja kati ya cover ambayo tulikuwa tunaiangalia pia ni ile cover ya Amani ambayo ulifanya wewe na Calvin.
Yeah.
Yes. Sasa hapo ndio tukasema so ukitaka kujua basi kama Paul ni mkubwa angalia hii cover.
Yeah, sure.
Yes, yani kama unataka kujua basi Paul kumbe ni mkubwa, angalia hii cover.
Paul ni brother.
Yani kwa sababu kama akina Beda wameifanya hii cover akiwa bado kabisa.
Yeah.
I say yani inaonyesha kwamba Paul
Po kwenye game ni kitambo, alafu ni mtu fulani ambaye ana consistency na siku zote hadrop, yani speed yake anayoenda nayo ni ile ile na respect sana na heshimu sana neema iliyo kwa Paul Clement.
Yes. Exactly.
I really appreciate him. Ni mtu fulani ambaye siwezi kumuelezea, lakini ni uelewa kwamba ni mtu fulani poa sana.
Kuna neema fulani hivi ambayo inapatikana kama siku hizi labda haipo, lakini pale Azania kulikuwa vina neema fulani hivi. Pale mmetoka watu wengi sana.
Yeah, sure.
Na kipindi hicho mlikuwa mnaonana na mlikuwa mnaimba wote?
Hapana, Paul that time nakumbuka baada ya form 4 yeye ndo alianza kitambo kwenye ni kitambo kwenye game. Mimi kipindi hiko nilikuwa naimba ndio kasweta hizi, lakini those time nilikuwa napenda kuchora.
Yes.
So nilikuwa muda mwingi mziki haukuwa sana. Mziki baada ya kwenda Advanced Morogoro Secondary ndo kwa sababu nilikuwa sina nini option ya kuchora chora, kwa hiyo mziki sasa ndo uka take over.
Yes.
Kwa hiyo ila nilikuwa na actually nilikuwa namuona na nilikuwa na admire pia alichokuwa anakifanya, kwa sababu alikuwa so passionate na mziki.
Okay. Wow.
Yeah.
Wow. Wewe na mimi umekulia kanisani. So ni mtoto wa mchungaji kwa wale ambao walikuwa hawajui.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah.
Right. Mbali na kulia kanisani, tulikuona pia miaka kadhaa, mimi nakumbuka mimi na rafiki tulikuwa tunafuatilia lile shindano lile la Gospel Star Search.
JSS, yeah, JSS.
Yes, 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 ile. Yes, na nakumbuka wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnafanya vizuri sana. Ulikuwa nafasi ya 6.
Yeah, nafasi ya 6.
Me I still remember.
Yeah, sure.
Nakumbuka nafasi ya 6, nafasi ya 5 alikuwa Calvin John na kule akaweza akapanda.
Nafasi ya 6. Yeah. Yeah.
Baada ya Gospel Star Search na wewe kuwa mshindi wa 6, nini ambacho nini hasa ambacho ulichokuwa unafikiria sasa? Sasa hivi hapa nimeshamaliza. Kitu gani ambacho kilikuwa akilini mwako hasa?
Mimi kitu ambacho
Ni kwa sababu hapo shule tayari ulikuwa umesha nanilii yani.
mimi kitu ambacho kwanza nilishiriki JSS, trust me, kiukweli ni kwamba the moment unashiriki JSS unamjua mshindi ni nani. Yani mimi, yeah, trust me, mimi nashiriki JSS unamjua mshindi ni nani actually.
Sure.
Suleiman his, yani tunashiriki JSS unajua mshindi ni huyu hapa. Kwa hiyo hizo nafasi nyingine ndo mtapambania, lakini ukweli ndio huo. Umeona?
So wewe intention yako haikuwa ni kushinda kiukweli?
Actually ushindi kila mmoja anashindana ili ashinde. Lakini the moment ukiingia kwenye mashindano ndo utaelewa, ndo intention waga zinabadilika mule. Trust me. Mimi baada ya kuingia mchezoni kuna kitu kimoja kikaja kichwani kwamba nilichokuwa nakihitaji pia sio ushindi tu, ila ni watu ambao watasaidia mimi kuenda kukua na kuendelea kwenye huduma yangu.
Oh, wow.
Na ilikuwa ni nafasi nzuri mimi kukutana na kina Samsasali, kina Uncle Jimmy, kina Pastor Sam Mwangati na watu wengine wengine ambao wamenisaidia kwa namna moja au nyingine kufika hapa nilipofika.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay, so yani maana yake wewe ulipoona mchezo unaenda hivi ukaamua kubadilisha, sababu ni kuna namna fulani hivi uliwahi kuposti kupitia Instagram yako na uliandika mi njia, namna nzima ambayo niliamua tukuweza kushiriki JSS ilikuwa ni kupata watu ambao wako positive ambao wataweza kuisupport safari yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo safari yako imesapotiwa sana na nani?
Watu wengi actually, watu wengi. Wazazi wangu kuniruhusu pia kufanya.
Yes.
Namshukuru Mungu hakukuwa na kikwazo kigumu cha, japo ndio kama mzazi lazima awe na mashaka, huyu anaenda kufanya hivi, je, ni kile atakipata tunachokitegemea?
Yes.
Unaona?
Okay.
Lakini pia JSS pia, committee ya JSS wamenipush sana, yani kina Samsasali, kina Uncle Jimmy, Chomoza kwa ujumla.
Yes. Okay. Yes.
Pastor Sam Wangati baada ya kumaliza JSS akaamua kunibeba pia kama kijana wake na kunielekeza nini nifanye, nini nifanye, nini nifike pale ninapotaka.
Yes. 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 Samrodi ni yule.
Sam Rodin. Watu wengi actually, kina Paul pia, mabrother ambao kwenye industry walikuwa wamenitangulia, walikuwa wakinionyesha njia, bwa mdogo pita hapa, pita hapa, pita hapa. Na watu fulani ambao hawakunificha ila walikuwa wawazi pia. Lakini pia hata marafiki ambao nilikuwa nikikutana nao ambao wamekuwa wakinisaidia, kwa sababu trust me, hivi vitu tunavyofanya hakuna ambaye anaweza kukulipa kwa unachokifanya.
Of course.
Ni appreciation tu zinazofanyika. So wamenibeba Kwa namna moja au nyingine, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hao.
Samrodi ni moja kati ya mapasta ambao ulionekana uko nao sana karibu.
Yeah, sure.
Ni kwa sababu alivutiwa na namna unavyoimba au kwa sababu aliona huyu kijana yani amenusulika hata top 5 hajaipata, yani ametokea huku nje?
Pastor Sam mimi nasema ni neema tu ambayo ilinifanya niwe naye karibu. Ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire sana. Na ana uelewa mkubwa sana wa gospel industry na ana uelewa mkubwa sana wa muziki. Kwa hiyo mimi nadhani alinielewa. Kwa hiyo akaamua kunibeba. Na of course nilibebeka actually. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's really good.
Yeah.
Kuna project nyingi sana ambazo pia my brother umeweza kuzifanya.
Yeah, sure.
Ni kuna wimbo mmoja ambao unasema nitakuwa na wewe. Yes.
Nitakuwa na wewe ilikuwa ni agano langu kwa Mungu. Nitakuwa na wewe japo ndo video yangu ya kwanza.
Yes.
Actually.
Maana hata kwenye video bado unaonekana bado mdogo mdogo, lakini maneno yaliyomo mule mzee ni kama
Hatari.
wewe mwenyewe unaelewa. Hebu nianze zile malham zile mzee ulizitoa wapi zile?
Yeah.
Yani ni moja, mimi niwe mkweli. Mimi moja kati ya nyimbo nilisikia nikasema I say ni kuna nyimbo ambazo hata ukisikiza kweli unasema watu they love God.
Yeah.
Sio kwa kumpa maneno haya. Yani haya maneno, yani tuachane tu na ule tu useme kwamba hawa watu wanaharibu gospel, lakini that's song, hebu nipe idea. Ni kutokea hapo hapo ulipoanza kusema kwamba ilikuwa ni wimbo wa shukrani.
Daudi, mimi napenda sana kumstudy Daudi kwenye Zaburi. Kuna maneno fulani amemwambia Mungu mazito sana.
Yes.
Yani it's unajaribu kuangalia watu wa secular wanaimbia wanawake, wanaimbia wanaume, wanawasifia.
Yes.
Lakini mimi nadhani ni sio jambo la msingi kufanya hivyo. Kwa nini usimsifie huyu aliyewaumba hao watu?
Exactly.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye hiyo point kwamba kwa nini nisifie product, nisimsifie mtengeneza product? Kwa hiyo nikajitahidi sasa, nikasema Mungu nisaidie, nataka nikusifie. So nipe maneno, nipe lyrics ambazo zitaongelea uzuri wako, zitaongelea shauku yangu ya moyo kuwa na wewe.
Yes.
That's it. Na namshukuru Mungu pia, hata kwenye wakati na compose ule wimbo nilikuwa na rafiki yangu ambaye ndo amekuja kutengeneza huu Nguvu za Mungu. So nimesaidia naye kucompose ule wimbo mpaka umeisha, nitakuwa na wewe, na watu waliupenda. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Bonge moja la wimbo ese. Na kipindi hicho bado mdogo mdogo.
Thank you so much. Yeah, bwa mdogo sana yani. Na suti ya koti langu la blue.
La blue.
Hatari sana mzee.
Right bana, mimi napenda nipokee SMS yako kama unavyoendelea kutuma. Mimi nitakuwa namuuliza hapa hapa Beda Andrew. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi sana wanatamani kuvijua kutoka kwako, lakini nipende kukuambia kwamba hujachelewa. Kama ndo unaingia sasa hivi kupitia online radio box, tune in, streamer pamoja na application ya Bethel Radio tunapatikana. Beda Andrew yuko hapa. Beda bwana, mimi nataka kujua kitu kimoja. Unajua kipindi fulani mimi nilikuwa shule. Right. Naomba nianzie hapo. Ile tupo shule sasa nilikuwa nafikia mfano akaniambia, si bwana kuna unafahamu Beda? Nikamwambia mimi Beda bwana namfahamu. Sasa Beda na yule mshindi namba 1 GCS na Mode wameformulate moja kati ya bro lile kundi.
Modern music.
Ila sasa tuko watatu pale. Mmoja akasemaje, ni sometimes hawa watu wamepiga kitu kizuri sana wimbo wakati tunausikiliza.
Yeah.
Wanaitwa mwanangu. Umeona?
Nipe moyo, nipe moyo.
Nipe moyo, unaweza masuala ya mwanangu na nini vitu kama vile pale.
Yeah. Yeah.
Anasema changamoto ya watu kama wanaojua sana huwa hawamalizi pamoja. Bro, what happened katika Tripod? Maana mpaka leo hiyo YouTube account ipo bro.
Yeah, YouTube account ipo. Tripod ni nakumbuka, unajua tuna kazi zipo ndani, lakini kila mmoja kuna majukumu yalikuja kuingiliana katikati. Tripod hata leo tukisema tufanye jambo tunafanya, lakini kuna majukumu yameingiliana. Nsajigwa ni producer actually, lakini anaimba pia. Kwa hiyo kuna majukumu ya kifamilia yalimbana. Suleiman pia naye kuna mambo yalimbana.
Okay.
Kwa hiyo mnajikuta kila mkijaribu kukama na kitu, na kuna nini tu, kuna vitu vinawazuia. Lakini project kufanya watu wasidhani kama ndio imeisha. Muda wowote jambo lolote linaweza likatokea, wawe tayari tu.
Beda tuthibitishie hilo.
Na kuhakikishia. Yeah, yani muda wowote jambo linaweza likatokea.
Kweli?
Kwa hiyo actually miaka hapana.
Kwa muda gani mpaka sasa hivi mpo kimya? Na mimi najua kundi ishavunjika tayari. 2016.
Tripod mimi nasema Ilikuwa ni kama company. Hatuwezi kusema kundi actually kwamba ni nini, yani kwa mfano kama Essence au kama nini. Hapana, ilikuwa ni company ambayo tunakutana tunafanya jambo. Kila mmoja na mambo yake, lakini tunakutana tunafanya jambo. Kwa hiyo baada ya kufanya Nipe Moyo, kuna project nyingine tulizifanya ziko ndani. Ilikuwa ni swala sasa la tukutane tena tufanye jambo. Ndio changamoto zikawa zinatokea hapa, huyu yuko huku, huyu tukitaka kuwa hapa, huyu naye kasafiri mara hivyo. Kwa hiyo lakini when it comes tukakaa tena tukasema papo ikatokea time tukakutana tena watatu.
Okay.
Lolote linatokea mzee.
Okay.
Yeah.
So inawezekana kwamba baadaye huenda tena tukawasikia.
Watu wawe tayari tu.
Sulemani naye pia amekuwepo kimya sana kwa upande wa nani.
Suleiman ya ni mtu wangu wa karibu.
Na wewe ni mtu wako wa karibu sana.
Siku zote mimi naweza kusema kwamba ukimya wa mtu usitafsiriwe vibaya. Kwa Sule pia pengine kwenye ukimya wake kuna vitu anaviandaa. He is one of the best singer. Mimi sijai kuona mtu kama yule kiukweli anasukuma vile kwa Tanzania.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo
He's so amazing yani kwa kweli.
wasidhani kwamba ni kama amepotea. Hapana. Pengine kuna vitu anaviandaa, ameamua kutulia kusoma mchezo, kwa sababu wengine hawawezi wakaingia tu mchezoni mpaka wasome.
Okay.
Sisi wengine tuliingia tu tukaamua kupatia maarifa humo humo ndani, yani tulizama humo, lakini kwa Sule wawe tayari tu, pengine hatuwezi jua.
Yes, yeah. Okay. Okay. This question is so direct kabisa kwako wewe kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafanya aina ya muziki fulani ambao una mashup fulani vitu tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Hii swali kwamba liko direct na inasema kwamba ilivyoulizwa kwamba ni kwa nini vigumu sana kueleweka kwa aina ya muziki ambao kama wewe unaofanya kwa waamini wengi. Yaani wanaona kama vile mmemegua nje afu mmeleta ndani. Unahisi ni kwa nini? Kwa mfano kama ile happy happy nini, yani hivyo aina ile ya muziki.
Okay.
Yes.
Ni kama umeshalijibu. Ni kama hauna uelewa wa mziki kiasi fulani, sisemi kwa ubaya, lakini kama hauna uelewa mpana wa mziki lazima utaona kuna kasoro. Sichakachui content ya nini ninachokiimba kuhusu Mungu, lakini when it comes to music najaribu kuwa creative pia, kwa sababu Mungu anatupa jumbe, sisi tunaangalia tunaziwasilisha vipi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyojaribu ku create sound najaribu kuangalia nawasilisha vipi iwafikie watu fulani, watu fulani ili waokolewe. That's it. Anayeokoa ni Mungu, lakini sisi ni vyombo tunavyotumika kufanya kazi ya Mungu.
Oh wow.
That's it.
Okay. Okay. Nataka hapa baadaye baadaye pia tuanze kuzungumzia issue nzima ya kweli kuhusiana na ile itakuwa ni album bila shaka. Mara kwanza wakati naanza kuona zile post nilikuwa nadhania ni EP tu.
Actually. Yeah. Yeah.
Yes.
It's an album, yeah.
Yeah, hiyo ni album.
Yeah.
Na bado unaisuka mzee.
Exactly. Nilitoa matangazo watu wakawa so watu wakawaka sana.
Of course, yani.
Yeah, naelewa situation. Hata mimi mwenyewe imenikata vibe pia, kwa sababu mimi pia waga nasikiliza, sisikilizi tu kama Beda, lakini kuna muda nasikiliza kama mtu nje nikimtazama Beda.
Kama mtu yeah.
Umeona? Kwa hiyo wakati naiandaa sasa, kama Beda sasa wakati naiandaa kuna niliona package ni kama haiwatoshi. Kwa hiyo kuna nyimbo zimekuja kipindi ambacho album ishaandaliwa na tumeshaanza kutoa matangazo, nikasema hapana, let's quit this thing then na tuongeze nyimbo.
Aha.
So namshukuru Mungu. 98% sasa hivi nyimbo zimesha nini, na muda wowote kuanzia sasa watu wataanza kuona sasa matangazo rasmi na utaratibu wa jinsi gani wanaweza kuipata hiyo album ya kweli.
Na itakuwa na nyimbo takriban ngapi?
Actually kwenye 14, 13.
I see.
That's it.
Na yani utaratibu utakuwaje?
It's a full package.
Yani watu wataipataje? Kutakuwa na concert labda listening party na nini?
Wajiandae tu, kuna prices zitatangazwa na jinsi ya kwa sababu tutasambaza flashes pia. So watu wajiandae kupata hizo flash, na kwa sababu tutaanza ku pre-order kwanza, then tutatangaza tarehe ambayo album itaachiwa kwenye hivyo.
Okay.
So wajiandae kwanza kupata flash zao, na kutakuwa na some amount ambayo watanichangia kwa ajili ya kuandaa hizo flash.
Yes.
So hivyo
Itakuwa ina collab ndani yake?
collab ipo na Yeah, kuna wimbo nimefanya na Paul Clement upo, so wajiandae kusikia. Yeah.
Okay bana, ladies and gentlemen, huyu ni Beda Andrew na hiyo ni kweli. Mimi nataka tu niambie kiuchache idea ya hiyo, why umeamua kuinemu Ukweli?
Kweli ni nilikuwa nahangaika kwa nini nilikuwa nahangaika nasema napataje jina la album. Sikutaka kuchukua nyimbo kwa mfano niite Mbali Sana au niite Nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu, yes.
Nitaka kuwe na jina moja ambalo litabeba the whole album. Yesu anajitambulisha na kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba pasi ya mimi. Na mziki ulioimbwa mule ni gospel. Yani it's 100% gospel.
Okay.
Na gospel ni habari njema ziletazo uzima. Na hizo habari njema ziletazo uzima ni Yesu. Na huyo Yesu ndio huyo kweli. Kwa hiyo hivyo.
Okay.
That's it.
Hiyo bwana ni kuhusiana kweli.
Yeah.
Naendelea kupokea maswali yako 07489573.
Yeah.
Kuna huyu bwana anauliza swali, naomba tu na ili pia tulijibu haraka haraka. Maana kuna watu wengine wanasikiza wanasema unamvisha lini yule binti pete?
Bado kiukweli, na hata we binti mwenyewe bado mwenyewe sija, lakini maandalizi kiukweli hapo, lakini binti ukumbi tumeshapata, lakini maandalizi bado hatujajua tunamvalisha nani, lakini watu wawe tayari tu muda wowote Bwana hata. Haleluya.
Hallelujah. All right. Bwana.
Haleluya.
Okay bana, wewe endelea kuuliza swali lolote. Yaani umelijibu ambavyo mtu alikuwa
Maandalizi yapo. Hadi suti, viatu, kila kitu, lakini bibi harusi sasa ndo inakuwa mtihani, la Mungu atatenda.
Mbona
Glory.
sasa mwingine hapa sija akauliza, naomba tu niulize mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kipo.
Kila kitu tayari hadi siku, sababu ni Jumamosi itakuwa jioni. Ndugu zangu hapo washenga kina Derrick Mato ni wapo. Kwa hiyo hatari sana.
I see. Bwana hatari sana. Bwana ni Beda Andrew, naona mtu anaweza tukavunjika mbavu sana.
Hatari sana.
Okay, bro, wewe umekuwa kanisani kwa muda sana.
Exactly.
Na mara zote tumeona kwamba ni watu wengi sana wanakuwepo kanisani, lakini pia wako very talented waimbaji. Wengine pia huwa hata washiriki kwenye timu za makanisani. Wewe unashiriki?
Yeah, nashiriki, nipo kanisani kwangu Kigamboni. Nipo na mchungaji wangu Andrew Fabian.
Ambaye ni babako mlezi.
Ndo mzee.
Wewe kumbe upo kanisa la nyumbani kabisa.
Nipo kanisa la nyumbani Kigamboni, namshukuru Mungu.
Wow. Yeah.
Tuko pale tunatumika.
Nice, eh?
Yeah.
That's really good.
Yeah.
Kama ulikuwa na mashaka bana kuhusiana na Beda Andrew, ya mimi naomba basi umeshapata majibu yako sahihi kabisa.
Japo kuna muda nakosekana sana nyumbani kwa sababu ya hizi shughuli.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi mchungaji wangu ameamua kuniruhusu kutoka na kufanya huduma. Sijabanwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu.
Okay. Wow.
That's it.
Okay. Ni kuna concert nyingine ambazo waga mnaonekanaga tu vile unakuwepo umevaa tu kile kizibao, umevaa shati, umekunja namna hiyo, nywele kama hazijachanwa namna fulani.
Yeah.
Hiyo mzee huwa haikuletei ukakasi kwa namna moja ama nyingine unapoenda kwenye huduma?
Inategemeana sasa na wapi naenda na kina nani nawahudumia. Yeah, kuna sehemu unaenda unakula suruali ya kitambaa safi, yeah, mchomo.
Yes. Na unazo suruali za kitambaa mzee?
Zipo za kutosha, mchomo kumoyo safi, yani kuna vitu fulani, lakini kuna eneo unafika unajaribu kuendana na watu wa eneo lile ili wasione kama umewatenga, lakini mwisho wa siku tunafanya kama nilivyokuambia mwanzoni, watu wamsikie Kristo na kumpokea. Actually mimi naweza kusema sisi ni chambo, tu anayekuwa ni Kristo. Kwa hiyo hata tunachokifanya tunafanya tu watu wakipenda, siku watasema tunakuja kanisani, wanakuja kanisani wanakutana na neno la Mungu, wanaokolewa.
Okay. Okay.
That's it.
Okay. Hivi komenti gani ambazo waga unakutanaga nazo kwenye music zako, nyimbo zako nyingi unazozifanya sana?
Kuto kueleweka kwa saundi yangu na mimi hiyo waga hainistushi sana kwa sababu nimetegemea pia kusikia hiyo comment. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaelewa.
Wanaenda wanaelewa.
Usimlazimishe mtu akuelewe, mwache yeye, yani wewe fanya ulipoitwa, then atakuelewa tu. That's it.
Auoni kama vile unakuwa tofauti sana, sababu wengine wanaeleweka haraka, lakini wewe inachukua muda sana mpaka kuja kueleweka.
Na siwezi kuwa sawa, yani hata siku moja hatuwezi kuwa sawa sawa. Utofauti ndio unaotufanya tuwe hapa.
Yes.
Uniqueness ndio zinazo ukiangalia hata Ulaya pia tunawatazama kina Travis Greene, kina Todd Dulaney, kina nani.
Yes, Travis, yeah.
Utofauti hawawezi wakawa sawa. Jonathan McReynolds anavyoimba ni tofauti na Pastor nani, Pastor Marvin Sapp.
Tofauti sana.
Kwa hiyo that's it.
Marvin Sapp, yes. Okay.
Utofauti ndio unatufanya tuwe hivi.
Yeah.
Yani mimi siwezi kuwa sawa na Paul Clement, mimi siwezi kuwa sawa na Dr. Ipyana, mimi siwezi kuwa sawa na Gwamaka. Yani Gwamaka inabidi awe Gwamaka, Beda inabidi awe Beda. Hiyo ndio inayotufanya tuwepo hapa tu survive.
Okay.
That's it.
That's it. Umetaja sana watu wa nje ya nchi kule.
Yeah.
Inaonekana kule pia ni sehemu pia ya watu ambao pia unawafuatilia sana na uenda unakuwa inspired sana na muziki wao.
Sana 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 kina Kirk Franklin ndo watu ambao nawatazama sana.
Yes.
Ni moja kati ya mtu ambaye namtazama na kumtamania sana, nasema Mungu siku moja utatenda.
Lakini Kirk Franklin anaingiaga sana kwenye changamoto nyingi sana. Hata juzi kati hapa kupitia Instagram yake alikuwa amepost ile The Jesus Music na alikuwa anaelezea ile kuhusiana na ile Rain on Me na akaelezea stuff mbalimbali sana.
Yeah.
Anakutana sana na upinzani mwingi sana. Wewe hiyo haikupi ukakasi kwamba you learn from someone ambaye ana face vitu vingi sana?
Yeah. Sasa yeah, hicho ndo kinacho nini. Ukiona unaeleweka, yani ukiona unaeleweka, kila unachofanya unaeleweka, nadhani kuna sehemu kuna tatizo. Na inabidi ujitafute na kuangalia wapi una, kwa sababu siku zote mti wenye matunda actually ndio unaopigwa mawe siku zote. Kwa hiyo kama hauna matunda, watu watakupita tu. Watu hawahangaiki na mwarobaini kurushia mawe, lakini mwembe na mpera, we.
Na mpela na mwembe ndio wewe mwenyewe.
We lazima wao.
Vyote viko ndani yako. In case bana uko ufahamu kuhusiana na Beda Andrew, Beda Andrew ni mmoja kati ya waimbaji wa hapa hapa nchini Tanzania, one of the best singers. I say mimi I really appreciate sana kwa kile ambacho wewe unachokifanya.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana.
Sitaki kuchukua comment labda kwa sababu mimi ni kijana na nini, na mimi nimeanza kukuona tangu kipindi unanyoa low cut, mwili mdogo mpaka leo.
Yeah.
No, umeona, kwa sababu tumekuona muda mrefu sana. Ni kuna vitu vingi sana ambavyo mimi natamani sana kuvijua kuhusiana na wewe. Baada ya turudi nyuma kidogo, baada ya kumaliza pale form 6 na kushiriki mashindano na nini, nyumbani hali ilikuwaje? Sasa wewe tayari upo mtaani na ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi baada ya JSS kuisha na kushindwa kuingia hata tatu bora, mimi na nilivyoamua nikasema kwamba naingia kwenye mziki.
Yes.
Na sasa picture ya nini, naamini katika kipawa Mungu alichonipa, na as the Bible says kwamba kipawa ni kitu cha thamani. So mimi kipawa changu nakitazama kama kitu cha thamani. Nikasema nitakipalilia mpaka kilete matunda. So nikamwambia wazazi kusoma nitasoma, lakini this time let me kujitafuta sasa, yani kwamba mpaka nimpate Beda ambaye amekusudiwa.
Yes. Yes.
So kwanzia pale ndo nikawa nashinda studio Faith Music Lab, niko na Pastor Sam hivyo, yani tunafanya shughuli ndogo ndogo za pale studio hivyo. Mungu, yani tumetokea hapo.
Yes.
Maisha yangu ndo yalikuwa yale studio. Ndio maana kwenye studio work, as a recording artist, namshukuru Mungu niko vizuri kwa sehemu yangu, kwa sababu muda mwingi sana nime spend nikiwa studio.
Okay.
That's it.
Kuna project nyingi sana ambazo zimetoka ambazo ulishiriki kufanya za kwako mwenyewe, umeona? Lakini ni chache sana ambazo umeshirikishwa na ambazo umewashirikisha watu.
Yeah.
Umeona? Hii ni kwa sababu gani?
Sio kwamba nieleweke kwamba sio kwamba sipendi kushirikishwa. Ila when it comes to kushirikishwa, unajaribu kuangalia kwanza anayekushirikisha na yeye anayeshirikishwa, mtaleta utofauti kwenye hicho ambacho mnataka kukitoa na kitakuwa na impact gani.
Mnachotaka kufanya, yes.
Kuna project mimi nililetewa kwamba inabidi ushirikishwe, lakini tukashauriana nikasema hapana, mimi siwezi kushiriki kwa sababu kama nikishiriki kuna kitu hakitatoka kama wewe ambao ungeamua kufanya peke yako. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo. Kwa hata zikija tu waga tunaangalia kwamba je, italeta impact kwa jamii, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki hizi nyimbo zituhudumie vyumbani mwetu tu, inabidi watu wazisikie na watu wabarikiwe kupitia hichi tunachokifanya.
Okay. Okay. Okay.
Na sababu ya Kwa nini tuna collab? Tuna collab ili tujaribu kuleta utofauti kwenye hizo project tunazo collab. So waga na inakuwaga hivyo kwangu, naangalia kwa maslahi mapana ya au ambao tunaenda kuwahudumia kwenye hicho tunachokifanya.
So shauku yako kubwa wewe, nyimbo zako ziwe zinahudumia watu wa aina gani?
Ambao hawamfahamu Kristo. That's it. Yani napenda kuona watu wanakuja kanisani kwa sababu ya mziki wangu ninaofanya. Ndio maana mimi nimejitem kama chambo. Nafanya mziki ili watu wakinisikia wamuadmire Kristo kupitia mimi. Watu wampende Kristo kupitia mimi. I'm a Christ representative. Yani mwisho wa siku nafanya ili Kristo atukuzwe, Mungu atukuzwe, watu wamuone Kristo kupitia mimi, waenjoy, lakini pia waone kwamba kwa Mungu ni kuzuri. That's it. Sio secular to word, lakini kwa Mungu ni kuzuri. Huku ndio kwenye utamu na kila kitu yani. That's it. Kwa sababu hata mziki Mungu ndio founder wa mziki. Sasa kwa nini tusimserve yeye mwanzilishi wa mziki?
Yeah.
Yeah.
Kupitia wewe mwenyewe unajiona kwamba utafika mbali sana kupitia tu ministry ya gospel? Ni kwa sababu
Mimi naamini. Naamini.
Na unajiona wapi, bro?
Mimi najiona, si niseme najiona wapi. Lakini duniani,
Kwa sababu the picture, I believe kila mtu ambaye anafanya jambo fulani kuna picture ambayo anayo kwenye ubongo na ndo ana fight aweze kuitoa iwe kuonekana.
Mimi najiona duniani kwa ujumla. Yani duniani kwa ujumla kuna kitu cha tofauti ambacho naamini Mungu ameweka ndani yangu na dunia inapaswa kukisikia. So kila siku namuomba Mungu azidi kunipa nguvu ya kuendelea mbele. Yeah, nisichoke. Inachosha, lakini namuomba Mungu nisichoke.
Una timu, una management maybe ili kupush hivyo vyote ambapo ni ndoto zako?
Ya, kuna watu nasaidiana nao actually, wanaitwa Impact Music. Kama ukiangalia Nguvu za Mungu, video inavyoanza ni Impact Music.
Yes.
Yeah. Kwa ni watu ambao wameamua tubebane sasa, tusukume gurudumu. Partners tunaweza kusema.
Okay.
Japo wengine wanaruhusiwa kuja kama wana feel kupartner na mimi, tunawasiliana, tunakuja, tuna partner ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Yes. Okay. Mimi naomba nikuulize ili hapa swali. Niko very curious. Unajua nchi kama za Nigeria na wapi watu ni kwa upande wa gospel wanapiga sana hatua. Hata ukiangalia katika Afrima ile ni top list ya wale gospel singers ambao wanashindania kile kipengele cha best gospel. Wanatoka Nigeria, wanatoka Angola, wanatoka Ivory Coast na wapi. Unadhani kuna umuhimu wa kuwepo kwa record label kwa upande wa gospel?
Muhimu sana. Muhimu sana.
Na unadhani kitu gani ambacho kinachowafanya wengi sana wanashindwa kuinvest hapo? Ni waimbaji ndio wana changamoto au ni nini? So wewe ni mwimbaji lakini pia uko studio na I hope utaweza kulijibu hili swali vizuri.
Mimi ni mwimbaji. Record label ni jambo moja ambalo msanii anapaswa kuwa nalo, kwa sababu trust me, hauwezi ukafanya kila kitu peke yako hata siku moja. Kuna distributor, kuna promoter, kuna watu wengi sana. Na majukumu yote peke yako huwezi kuyafanya.
Of course.
Unahitaji watu wakusaidie. Kwa hiyo mimi nadhani ni uelewa wa wasanii pia na kujua tuna na hata na kujua kwamba tunafanyaje kupata hao watu ambao tutasaidiana kufanya hii kazi.
Okay.
Lakini pia hata investors pia ambao wanatamani kuja kuinvest kwenye gospel industry, wanapaswa kuelewa pia hata huku you can invest na ukapata tunaita it's a kingdom business.
Kunalipa.
Umeona, biashara ya ufalme. So you can invest na ukipata watu sahihi wa kuwawekea pesa, mnafanya jambo na lina wewe kwako pesa yako itarudi, lakini pia huyu mtu huduma yake itaenda.
Itarudi.
Kila mmoja ata benefit kulingana na alichokusudia. So mi naamini ni uelewa na tunahitaji a lot of seminars wa sisi waimbaji tufunzwe kuhusu hivi vitu vinaendaje.
Yes. Kama vile hizi concept ilikuwa na music business na ilikuwa inalipiwa.
That's it. Vibaya mno. Wale jamaa mi najifunza sana. Najifunza kwa his concept, najifunza kwa South Africa.
Yes.
Wako makini sana kwenye hivi vitu. Najifunza pia kwa mtu kama Tim Godfrey. Ni watu ambao wanaelewa biashara ya mziki na ni jinsi gani ambayo inatakiwa kuendeshwa ili kuleta manufaa kwa jamii pia.
Yeah, Tim Godfrey, yeah. Okay.
That's it.
That's really good. Unamiliki moja kati ya tuzo ambazo zilitolewa nchini Kenya, right?
Exactly.
Naomba uniambie hiyo tuzo ilikuwa ni ya nini?
Ilikuwa ni Maranatha Awards. Ilikuwa mwaka 2010 na 19.
Way back kule 2019 ndio.
Yeah, 19 actually.
Yes.
Yeah. Nilishinda as upcoming gospel artist, outstanding upcoming gospel artist. So yeah.
Zetu zinatolewa Kenya, sio Tanzania.
Kenya actually, sio Tanzania. Yeah.
Unaona changamoto gani ambayo ipo sana Tanzania kwa upande wa utoaji wa tuzo?
Turudi pale pale. Watu investors hawaja na watu wenye maono naona kama bado hawajaamua kutilia mkazo hivi vitu.
Okay.
Ndio ni vizuri, yeah, ni vizuri kwa sababu vinawatia moyo waimbaji, wahudumu. So nadhani vinahitajika pia kuwepo hizo categories za tuzo.
Okay.
That's it.
Hivi huwa ni process gani waga zinatumika? Kwa sababu hivi karibuni Tanzania tunaenda kushuhudia utoaji wa tuzo pia. Ni kama umepita pita kule na umeona hivyo vitu.
Sasa hivi vitu inabidi
Hivi vigezo gani ambavyo waga ni vilifanyika vigezo gani mbali na kupiga kura?
mimi nadhani ni waandaaji ndio wana majibu sahihi ya nini wanachokifanya. Lakini mimi naona kwa mfano Afrima ulizoziongelea hizo, watu wanafanya application ya Afrima, tuzo nyingi watu wanafanya application.
Of course.
So una apply, then unafanyika mchujo, then unaingiza, then wataangalia vigezo gani watatumia ili kwa sababu tunakumbuka kuna awards zilitoka Chomoza Awards na tuliona watu wame, that's it.
Yes. Okay. That's really good. Bwana, huyu ni Beda Andrew, nimekuwa naye, tumeongea vitu vingi sana. I hope Beda utakuwa na kitu ambacho natamani pia kuweza kuongea na wasikilizaji, lakini pia supporters wako sana. Sisi tunapenda kusema hivyo kwenye Ministry Gospel, sema mashabiki.
Mashabiki sijui naweka mimi mwenyewe sielewi.
Nasema supporters.
Yeah, supporters, supporter.
Yes, supporters.
Mimi naita marafiki.
Marafiki, yes.
Yeah.
Hebu ongea na marafiki zako kuhusiana na hiyo project. Maana ulikata kwi.
Yeah, marafiki zangu wajiandae kwa sababu ukweli ni kwamba wao ndio wanaonifanya mimi niendelee, kwa support yao, kwa appreciation zao.
Yes. Yes.
So wanapaswa kuendelea kunisupport na waomba waendelee kunisupport. Navo release album ya kweli, wanunue flash hizo ambazo kwa namna moja au nyingine zitasaidia mimi kuendelea na kupush huduma yangu.
Ulisema soon, inawezekana ni huu mwaka?
Exactly, yeah, huu mwaka
Hatuwezi tukakadiria mwezi.
mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi wa 11.
Okay, hiyo imekaa vizuri.
Yeah, so watu waendelee tu kunisupport. Taarifa zikija wasiache ku pre-order, wanisupport kijana wao, rafiki yao pia, ili niendelee kufanya vitu vizuri. Videos nzuri zinahitaji a lot of budget.
Yes, exactly.
Hizi concerts, tunasema sijui live recordings, sijui events zinahitaji investment. So na wao ndio ni partner sasa, kwa sababu wata streams nyimbo zangu, wana hivyo.
Yes.
So mimi nawategemea wao.
Yeah.
Mungu amenibariki mimi, wao nao wanibariki mimi ili kazi ya Mungu iendelee.
Yes. Amina sana.
Yeah.
Naomba utaje Instagram na nini. Najua watu wanajua, lakini ukizitaja sasa hivi nadhani itakuwa poa zaidi. Instagram, Facebook, kama Twitter, kama uko ma TikTok, kama uko ni wapi.
Yeah, huko kote napatikana kwa Beda Andrew.
Yes.
Beda Andrew, BEDA Andrew. Yeah.
Okay, kupitia Instagram, Beda Andrew, Twitter, Andrew.
Twitter Beda Andrew 8, Beda Andrew 8 Twitter.
Yeah. Yeah.
YouTube pia Beda Andrew, napatikana huko kote.
Exactly. Yeah, ukipita kule pia bonyeza na subscribe, yes.
Facebook, yeah, tunahitaji sana hiyo kitu.
Muhimu sana.
That's it.
Bwana, mimi nilikuwa na Beda Andrew na kuna wimbo ambao ndio nilikuwa nakwambia, moja kati ya wimbo ambao una maneno mazuri sana. Woyo woyo.
Hatari.
Unaanzaga na woyo woyo.
Yeah.
What does this mean by the way?
It's a sign to me. Waga na enjoy, unajua mwenyewe nikiwa nafanya na enjoy.
Na mtu akisikia hiyo anajua huyu ni Beda.
Exactly. Yeah.
Okay bwana, ule wimbo nilikuwa nakwambia ndio huu hapa. Bwana Beda, mimi naye nadhani tumemalizana my brother. Shukrani sana for your time.
Nashukuru sana bro.
I say I really appreciate bwana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana, mna push sana.
Mungu bwana akufikishe zaidi.
Amina, amina.